Ee Baba, ulivyo Jehova, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Yesu Mwokozi, Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru, nitashukuru na kuimba milele. Wote wajue, wote wajue jinsi ulivyo. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo. Simama kwa miguu yako pale ulipo, tunapokwenda kusikia neno la Mungu. Hebu zungumza maneno machache mbele za Mungu wako. Sema na Mungu wako, mwambie Mungu asante kwa ajili ya nafasi ulionipa, asante kwa ajili ya fursa ya kumwabudu Mungu. Ni fursa ya kipekee kabisa. Kwaona kila sababu ya kumshukuru Mungu. Tunapoimba korasi hii tena kwa mara ya mwisho, roho yangu na ikuimbie. Utapata nafasi ya kusema na Mungu kwa dakika moja, sekunde chache. Mwambie tu Mungu asante, maneno ya shukrani, na mwambie Mungu niko tayari kusikia kutoka kwako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo. Sema na Mungu wako kwa maneno machache. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mtakatifu, Mungu aliye hai, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho, ulikuwepo na upo na utaendelea kuwepo. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe utangaza mwisho kabla ya mwanzo, utangaza e Bwana mambo yatakayokuwepo hata kabla hayajakuwepo, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasi Mungu, mchana wa leo, majira haya, nafasi uliyotupa e Bwana katika eneo hili kukuadhimisha, tunakutukuza kwa sababu mahali popote ambapo jina lako linatajwa na wewe upo, nasi tunalitaja jina lako kwa hakika, kwa sababu tunajua ya kwamba uko katikati yetu, na unapokuwa katikati yetu e Bwana, hakuna anayekuwa juu yetu. Wewe ni Mungu ambaye umetuvusha katika vikwazo mbalimbali, umetuvusha katika mauti, umetuvusha katika magonjwa, umetuvusha katika mitego na mashambulizi ya adui katika ulimwengu wa giza, umetuvusha e Bwana katika viunzi mbalimbali. Na sasa tena e Bwana, tuko mbele ya madhabahu yako tukiliadhimisha jina lako, tukikutukuza kwa ajili ya fadhili zako na rehema na uaminifu wako. Ni wangapi ambao e Bwana hawajaweza kufika mahali hapa? Wangapi ambao e Bwana sasa hivi hawapo tena duniani? Wangapi ambao sasa hivi wako vitandani? Hatujui idadi yao, hatujui mahali walipo, lakini Mungu umetupa nafasi. Tunachokutukuza ni kwamba umetupa neema ya kuliabudu na kuliadhimisha jina lako. Uhimidiwe Jehova, utukuzwe katika maisha yetu. Tunakupa maisha yetu e Bwana, ukatutumie sawasawa na neema na vyombo e Bwana vya kwako mwenyewe ulivyovitenga na kuviweka kwa kusudi lako. Tuko tayari kutumika katika madhabahu yako. Tunajitoa kama dhabihu jioni ya leo na mchana wa leo, tunajitoa kama sadaka katika madhabahu yako e Bwana, ukatutumie kama sehemu ya ibada katika jina la Yesu. Utubarikie Mungu Mwenyezi, na Roho Mtakatifu Kwa Bwana ambaye umemtuma kwa ajili ya kusema nasi, Roho Mtakatifu wako ambaye umemtuma kwa ajili ya kutufundisha na kutukumbusha yale yote ambayo Yesu aliyafundisha. Roho Mtakatifu huyo atulie sasa ndani ya mioyo yetu akituelekeza na kutufundisha na kutuumbia mioyo mipya iliyo safi, iliyotulia mbele zako. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba utusikie. Amen. Amen. Ongeza tu hayo makofi. Amen. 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 Mungu akubariki sana, unaweza ukaketi. Ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tusalimiane kwa kupungiana mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwamba tumefika hapa kuungana pamoja nanyi katika ibada hii ya Kiswahili. Lakini sio ibada ya Kiswahili, ni ibada ya Mungu. Ni ibada kwa ajili ya Mungu, lakini kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kufika hapa. Tumekuwa tukiwaona tu kwenye mitandao mara nyingi. Kwa hiyo tulipofika hapa, tulipofika jana, kuna sura ambazo zilikuwa sio ngeni. Na unajua unaweza ukafanya ukawa unafanya kitu ukaona ni cha kawaida, lakini sio cha kawaida. Sasa hivi dunia ni ndogo sana. Kwa chochote unachokifanya kiwe na maana au kisiwe na maana, kitapokelewa, kitapata wafuasi. Kwa kitu mnachokifanya hapa kina maana kubwa sana. Na sisi tulipounganishwa na nyie tukasema basi tunafurahi kwa sababu tumefika nyumbani kuabudu pamoja na wenzetu kwa lugha ya Kiswahili. Kuna maana kubwa sana kuabudu katika lugha yako ya asili. Ina maana kubwa sana kiroho. Ndio maana Yesu sio Mnyakyusa, si ndio? Alikuja kwenye ile nchi na akazungumza ile lugha. Kuna maana kubwa sana ya Mungu kumjua Mungu katika lugha ya kwako na kumwabudu na kutumia hiyo nafasi. Kwa hiyo nasikitika sana pengine kwa wale ambao wanajivutavuta, kuna kitu wanakimisi kikubwa sana. Imani ambayo ina tuseme ina uzito wake inapokelewa kwanza kwa lugha mama tunasema, alafu nyingine zinakuja kuongezea, lakini lugha ya asili. Wangapi wanaota ndoto kwa Kiingereza hapa? Bwigane naona amenyosha tu ili angalau asipatikane mtu aliyenyosha. Kwa hiyo hata Mungu akitaka kuja kusema na wewe, atasema na wewe kwa lugha ya kwako, alafu utatafsiri baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kama ambavyo tumetambulishwa, tuko hapa kwa ajili ya masuala ya kielimu, lakini tumeona tuungane pamoja. Kadri tutakapokuwa tunapata nafasi, basi tutakuja kuabudu pamoja nanyi, na niko na mchungaji mwenzangu ambaye alikuwa anaongoza hapa. Sasa katika huu muda tulionao, natamani tujifunze na tutafakari kwa pamoja jambo moja kwa uchache wake na kwa kadri tutakapopata nafasi siku hii ya leo, juu ya maombi. Maombi, juu ya nafasi ya maombi katika kuleta mabadiliko yaliyotarajiwa. Nafasi ya maombi katika kuleta mabadiliko yaliyotarajiwa. Katika kitabu cha Luka sura ile ya 18 anasema, akawaambia mfano huu, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyo ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima.
Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako kama yupo, mwambie imekupasa kumwomba Mungu siku zote, wala usikate tamaa.
Wala usikate tamaa.
Sasa unajua swala la maombi huwa halikuwepo. Swala la kuomba, unaomba nini? Na swala la maombi limekuja baada ya mwanadamu kukiuka maagizo na maelekezo ya Mungu aliyompa katika bustani. Hivi kwa mfano, kama leo tungekuwa tunazaliwa wote, ukizaliwa una kazi yako tayari, yani una nafasi yako ya kazi kwa mfano, yani unazaliwa tayari wewe tunajua kwamba amezaliwa rubani, tunajua amezaliwa mwalimu, amezaliwa injinia, amezaliwa benka, amezaliwa nesi, amezaliwa daktari, amezaliwa mwanasiasa. Hivi tungekuwa na haja ya kuomba kazi na kutafuta kazi? Lakini leo watu wanasoma, wanahangaika. Kwa nini? Kwa sababu wanatafuta kazi. Na usipoomba kazi huwezi kupewa kazi. Sababu ili watu wajue kwamba unataka kazi, lazima upeleke maombi ya kazi. Najua hata wengi hapa wamekuja na wanaishi hapa kwa sababu ya kazi. Singekuwa kazi usingekuwa hapa. Na wakati mwingine ukikosa kazi unaweza ukakuta unanyang'anywa nyumba. Ukikosa kazi unakosa na mshahara. Kwa hiyo kazi ina vitu vingi ndani yake. Sasa sifundishi juu ya kazi, lakini nataka kusema kwamba maombi hayakuwepo kwa sababu kulikuwa na hakuna kitu cha kuomba. Au ukisoma kitabu cha, tarudi kwenye hicho kitabu cha Luka, nimesoma tu kama neno la msingi juu ya maombi, lakini ukisoma kitabu cha Mwanzo, tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu na Mungu akamweka mwanadamu katika bustani ya Edeni. Ukisoma ile sura ya 3 mstari wa 8 utaona kwamba Mungu alikuwa anamtembelea mwanadamu, sio mwanadamu anamtafuta Mungu. Unajua nyakati tulizonazo ni nyakati ambazo sio nzuri sana, lakini ni nzuri kama watu wakigundua. Kama kuna watu wanasema tunamtafuta Mungu, lakini kwenye Mwanzo maandiko yanasema Mungu alimtembelea mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwenye maisha yako yote usitamani kumtafuta Mungu, tamani Mungu akutafute wewe. Na alikwisha kukutafuta, kwani hujui? Au ule wimbo tunasema alinitafuta Kalvari akanitua na mizigo. Alikwisha kukutafuta tayari. Kwa sababu ukisema umtafute Mungu hautamuona. Lakini Mungu akisema akutembelee, anajua ulipo, anajua kuondoka kwako na kuketi kwako, anajua mambo yako yote ya moyoni, hata yale usiyojua yeye anajua. Anajua hata idadi ya mishipa inayozunguka mkono wako, anajua idadi ya seli ambazo ziko kwenye mwili wako, anajua damu yako, anajua kila kitu. Anajua hata na matatizo mengine ambayo wewe huyajui. Na ndio maana unapomwabudu Mungu unamwambia Mungu, najitoa kwako. Kwa nini? Kwa sababu wewe unanifahamu kuliko mimi ninavyojifahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mwanadamu alipoumbwa alikuwa na utaratibu wa Mungu kumtembelea na kufanya fellowship na Mungu. Na sasa kama Mungu ananitembelea, mimi naomba kitu gani? Wakati kila anachohitaji kipo. Lakini pia ukisoma sura ile ya kwanza ukasoma na ya pili, inaonyesha kwamba Mungu kila kitu alichokuwa anakiumba alikuwa anasema, kila kitu alichokiumba aliona kwamba ni chema. Lakini ukisoma pia vizuri sura ya kwanza, anasema kabla hajamuumba mwanadamu, Mungu alihakikisha kwamba ameweka kila kitu anachokihitaji. Kwa hiyo mwanadamu sasa aombe kitu gani? Na ndio maana kila position ina resources zake. Kwa Mungu alipomleta mwanadamu akamweka kwenye position ya kumiliki na kutawala, akamwambia sasa, ile sura ya kwanza mstari wa 26 akamwambia sasa na tumfanye mtu kwa mfano na kwa sura yetu akatawale. Sio akatengeneze vitu au akajenge nyumba au akatengeneze samaki, akatengeneze Tumeshatengeneza samaki, tumeshaumba samaki, tumeshaumba miti, tumeshaumba wanyama, tumeshaumba ndege, tumeshaumba kila kitu. Kazi ya mwanadamu tunampeleka pale ili akavitawale na kuitiisha nchi. Hapo akampa kazi moja, akamwambia zaeni mkaongezeke. Maanake mwanadamu amepewa kazi moja ya kuvizalisha vitu vya Mungu na vikaongezeka. Maanake kila mahali mwanadamu anapokaa na kufika inabidi paongezeke na kuwe na vitu vipya vinavyozalishwa kutokana na vile ambavyo tayari Mungu ameshaviweka. Production, reproduction, multiplication. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanadamu amepewa hiyo nguvu ya kuongezeka, sio tu ya kuzaa watoto wa kawaida, ya kuongezeka, ustawi. Tunategemea kwamba kwa kule nyumbani tunasema sehemu ambayo wanaishi watu kunakuwa na uhai. Sema hata nyumba, ukiona nyumba hata kama haufanyi usafi haufanyi, lakini ukiona nyumba tu anakaa mtu anaingia na kutoka, anaingia. Hata mijusi wenyewe wanaogopa kukaa kwenye hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukaona nyumba mwezi wa kwanza haina mtu, mwezi wa pili haina mtu, mwezi wa tatu haina mtu, mwezi wa nne haina mtu. Hata viumbe wa kawaida wana sensi kwenye miili yao kwamba hapa hakuna mtu, utawakuta mpaka kitandani. Mwili mwanadamu ana utisho fulani anatembea nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye ile sura ya 3 mstari wa 8 nasema, asiwezi kurudia kule nyumba, lakini anasema Mungu akawa akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Alafu akawauliza Adamu pamoja na mwenzake, akawauliza mko wapi? Ile sura ya 3 mstari wa 8 anasema Bwana Mungu, mstari wa 8, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Mstari wa 9, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia uko wapi? Swali la kwanza ambalo Mungu anamuuliza Adamu, uko wapi? Na ndio maana nimekuambia Mungu alianza kukutafuta hata kabla hujaanza kumtafuta. Hiyo ndio gifti kubwa, ndio zawadi kubwa ambayo tunaweza tukaifurahia mbele za Mungu tunapofika mbele za Mungu. Na ndio maana hata tunapofika kwenye ibada, sio kwamba tunamuita Mungu aje. Unajua kuna watu wanaelewa kwamba kwenye ibada tunapofika sisi, yani Mungu anasubiri tufike kwanza, alafu na yeye ndio anafungua mlango anaingia. Alafu tunamwambia karibu Yesu, karibu Mungu, sasa tumefika. Huo sio utaratibu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaratibu wa kiroho, Mungu anatangulia eneo kabla hata wewe hujafika.
Amen.
Kwa hiyo unapofika kwenye ibada tayari alishafika, na kimsingi yeye ndio anakualika kwenye ibada, kwa sababu yeye ndio alikutafuta kwanza.
Amen.
Mbona naona kama hii inaongea vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kwa sura ya 3 mwanadamu anapotembelewa na Mungu hayupo kwenye position. Na hapa nataka nizungumzie position alafu nisogee mbele. Kwa hiyo Mungu alipomuumba mwanadamu alimweka kwenye position fulani. Na ile position ndio ilikuwa na zile resources zote ambazo Mungu aliziumba kabla hajamuumba mwanadamu. Lakini anapofika pale anataka afanye fellowship. Sio, kwa hiyo maana yake hakuna haja ya kuumba. Lakini Mungu anachokihitaji ni fellowship na mwanadamu. Anataka akae na mwanadamu. Ule utimilifu wa uumbaji unakamilika Mungu anapopata fellowship na mwanadamu. Kwa hiyo anapofika kwenye ile position aliyomweka, na ndio maana lazima muelewe unaposoma hiyo sura ya 3 mstari wa 8, anasema akitembea bustanini, alafu wa 9 anasema akamuuliza Adamu uko wapi? Maana yake ni kwamba Mungu alipofika kwenye bustani kuna mahali ambapo alitegemea kumkuta Adamu. Sio kila mahali. Kuna mahali alitegemea kumkuta. Ndio maana hata ikulu ya Marekani haipo Ohio, ipo DC, si ndio? Kwa hiyo ukitaka kumpata mtawala lazima uende kule, sio kila mahali utampata. Mungu alipofika kwenye ile position ambayo kimsingi ile position ndio inampa Na ndio maana utaona, na maana nianza na mfano, mtu akistaafu kuwa rais au akistaafu kwenye position yoyote, kuna resources pia zinaondolewa. Kwanza wale walinzi wanahama. Labda uangalie wakati wa marais wanaapishwa, wakati anaingia uwanjani anaingia kama rais, akitoka anatoka kama raia mstaafu, rais mstaafu, na wale walinzi wanakuwa hawapo, vile ving'ora vinakuwa vimehamia upande mwingine, na automatically, na kuna marupurupu na vitu vingi alivyokuwa anavipata hatavipata tena, maanake position inaenda na resources. Shika hilo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Position inaenda na resources katika mwili, lakini pia hata katika roho. Na ndio maana Adamu alipoondoka kwenye nafasi yake, automatically amepoteza na resources. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hoja ambayo nataka kuijenga hapa ni kwamba katika mazingira kama haya kulikuwa hamna umuhimu wa kuomba. Unaomba nini wakati resources zote zipo? Na sio kwamba unamuomba Mungu ili aje, Mungu anakuja mwenyewe, anafanya fellowship na wewe. Na kama anakutembelea, sio utamueleza mambo yako, atakuuliza una shida gani. Kwa hiyo atakupa hata kabla hujaanza kulialia. Masuala ya kulialia yamekuja baada ya anguko, kwa sababu hakuna mwelekeo. Lakini hata baada ya anguko sasa, itifaki ya uumbaji imeharibika. Itifaki ya uumbaji ilikuwa inaanza na Mungu, alafu anafuata nani? Anafuata Adamu, si ndio? Anafuata mwanadamu, alafu anafuata malaika. Ujue hivyo siku zote kwamba malaika wako chini ya wanadamu, lakini wanaomjua Mungu. Na Biblia inasema malaika ni watumishi watumikao, wanatutumikia sisi. Kwa hiyo Mungu, mwanadamu, malaika, alafu shetani anafuata huko nyuma. Lakini baada ya anguko, utaratibu wa uumbaji umeharibika. Anaanza Mungu, alafu anafuata nani? Hebu fungua ule mstari wa 24, 3:24. Baada ya anguko anasema ule mstari wa 24. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni, na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Unajua, unaweza ukaona hili jambo kwamba ni la kiroho, ni jema sana, lakini sio zuri. Unaweza kusema afadhali Mungu ameweka malaika kuilinda bustani. Hiyo sio, ilikuwa sio position ya malaika, ilikuwa ni position ya Adamu. Kwa hiyo baada ya Adamu kufanya makosa, Mungu akamtoa tena akamfukuza. Alipomfukuza akaweka malaika. Kwa hiyo tayari utaratibu wa uumbaji umeharibika na utaratibu wa kumiliki na kutawala umevurugwa. Ili umiliki na kutawala lazima aanze Mungu, alafu afuate Adamu, alafu afuate viumbe wengine. Kwani aliyepewa mamlaka ya kumiliki na kutawala viumbe vyote ambavyo viko majini, anasema na baharini na nchi kavu na wapi, wa mwituni, wa kufugwa, aliyepewa mamlaka ya kuvitawala ni Adamu, sio malaika. Kwa malaika amechukua nafasi kwa sababu ya uzembe wa mwanadamu, kutokuilinda nafasi yake na kuiheshimu. Sasa msisitizo wangu hapa ni kwenye position, lakini mkazo wangu unaelekea kwenye maombi. Kwa nini maombi hayakuwepo? Kwa sababu alikaa kwenye position, lakini alipoondoka kwenye position ni lazima tena itafutwe njia nyingine ili mwanadamu apate mahusiano mapya na Mungu wake ili aweze kumiliki na kutawala.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa mwanadamu akaendelea kuishi maisha ya shida kwa muda mrefu. Na unajua Mungu alivyomuumba mwanadamu, mwanadamu hawezi kuishi bila Mungu. Hawezi kuishi maisha yenye maana bila Mungu. Na maandiko yanasema Yesu alisema mwenyewe kwamba mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu, si ndio? Anasema mimi nimekuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Sasa ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza anasema I came that they may have Kwa hiyo maisha bila Yesu hayana maana. Hata kama unamuona mtu anaishi, lakini kama amemkataa Yesu, maana anaishi maisha ambayo ni sifuri. Na maisha jumlisha maisha minus Yesu ni sifuri. Maisha jumlisha Yesu yanaitwa life ambayo Yesu alikuja kutuletea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa mwanadamu ameishi katika maisha ya sifuri kwa muda mrefu sana. Sasa ndio hapo zinakuja torati za Musa, yanakuja mambo mbalimbali yanapita hapo katikati wa Wayahudi. Mungu anawatoa Israeli, unakuta wana wa Israeli wanabebwa kwenye utumwa, wanakwenda kwenye utumwa kwenye nchi za watu, wanatumikishwa. Mungu anawatafuta warudishe kwenye position, lakini hawajarudi bado. Na jana tulikuwa na mjadala mzito sana, wale ambao walikosa Mungu atawapa nafasi siku nyingine. Lakini jana tulikuwa na maongezi mazuri sana. Akawapa na amri 10, lakini wapi? Hakuna anayeweza kuyatimiza. Watu wanauana tu. Hakuna anayeweza kufika, yani bado hawajafika kwenye kiwango ambacho Mungu anataka. Maanake Mungu anataka wasogee kwenye nafasi aliyoweka mwanzoni yenye maana, ili Mungu anapokuja kuwatembelea afanye fellowship na hao wanadamu. Maandiko anasema katika kitabu cha Ufunuo, anasema maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Ukamilifu wa Mungu sio peke yake, japokuwa Mungu anaweza kusimama peke yake kwa sababu yeye ni Mungu na atabaki kuwa Mungu hata bila wanadamu. Lakini Mungu alivyoumba wanadamu na akatuweka katika ulimwengu, kuna mahali ambapo ili ukamilifu utokee ni lazima aturudishe kwenye nafasi, na ndio maana ikabidi atengeneze mfumo mwingine wa kututafuta na kuturudisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo position, resources, dominion. Na sasa kwa Mungu anatafuta utaratibu. Ukisoma kitabu cha Yeremia, nataka niende hivyo hivyo taratibu mpaka nifike kwenye maombi. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ile ya 31 mstari wa 31, anasema angalia siku zinakuja, asema Bwana. Angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono na kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja. Naona pamoja na agano ambalo Mungu alifanya na wao katika mlima Sinai, amri 10 na kadhalika na sheria zote, lakini walivunja. Ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana, bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Hawatafundisha kila mtu na jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Mungu anaapa na anatafuta mpenyo wa kuleta agano lingine. Agano lingine ambalo yamkini litamrudisha mwanadamu katika position yake. Litamrudisha mwanadamu katika moyo wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anasema agano ambalo nitalifanya sasa si kama agano la zamani, si kama agano ambalo nilifanya, niliwapa sheria lakini walishindwa kuzifuata, niliwapa amri lakini walishindwa kuzitimiza, niliwatafuta lakini sikufanikiwa kuwapata. Lakini sasa asema Bwana, siku zinakuja nitakapofanya agano na watu wangu. Na hilo agano anasema hilo halitakuwa la nje. Hilo agano halitakuwa la kufuata taratibu za wanadamu na taratibu za nje. Anasema hilo agano nitaandika mwenyewe neno langu ndani yao, sheria yangu itakuwa ndani yao.
Amen.
Kwa hiyo swala la kumjua Mungu litakuwa ndani ya mtu. Swala la kuwajibika kwa Mungu litakuwa ndani ya mtu mmoja mmoja. Na ndio maana siku ya mwisho hatutaitwa kama familia, tutaitwa kama mtu mmoja mmoja. Anasema huyu watu wa Huyo aachwe. Hakuna kukampaniana hapo. Eti oh, nisindikize, oh, usiniache. Unashika shati la mtu, ukishika unabaki nalo. Yeye anaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana ni vizuri sana kusimama kwa miguu yako mwenyewe. Hata kama mko mke na mume, unaona jamaa anaenda kama sivyo, au unaona huyu mama mbona kama ananipeleka kusiko, lakini unajua kabisa njia nzuri ni hii hapa. Unamwambia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mama haeleweki. Wewe tafuta njia yako, unaona kwamba hii itanipeleka kwa baba. Haijalishi kwamba anakuunga mkono au hakuungi mkono, yamkini hiyo unayofuata hiyo ikakusaidia baadaye ukanyakuliwa, yeye akaachwa. Na sijui kwamba siku hiyo kutakuwa na kuhurumiana kule juu, kwamba jamani, hao Waswahili tulikuwa nao Marekani, mbona yule amebaki? Shauri yake, aliambiwa hakutaka kuelewa. Lakini maadamu aliambiwa, ana ushahidi, na tuna ushahidi kwamba aliambiwa, lakini kama hakutaka kufuata yale ambayo Mungu aliyafanya, na Mungu aliandika sheria ndani yake, lakini bado akazikataa. Sio swala la mchungaji, sio swala la baba, sio swala la mama, sio swala la mume, ni swala la kwake mwenyewe. Alishindwa kuyakazia yale yaliyokuwa ndani yake, alishindwa kuyafuata yale ambayo Mungu aliandika mwenyewe kwa kidole chake ndani yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na unajua, kwa mfano unapofundisha hapo, unajua kila mmoja anapata tafsiri yake. Kila mmoja kuna namna ambavyo Roho Mtakatifu anamfundisha. Hicho ndio kidole cha Mungu kinaandika ndani ya moyo wa mtu. Hapo ukitoka, muulize kila mmoja umejifunza nini, ndio utajua kwamba kuna vitabu vingapi vinaandikwa hapo. Kila mmoja ana tafsiri yake. Na hapa akija mchungaji akihubiri hapa atahubiri kitu tofauti. Na kila mmoja anaandika kitabu chake. Na kuna namna ambavyo Mungu anaandika kitu kimoja baada ya kingine ndani ya mtu. Kwa hiyo swala la mtu na Mungu sasa ni swala binafsi kabisa. Tunapokuja namna hii, tunakuja kufanya mazoezi ya kule mbinguni. Ndio maana wasikitikia sana watu ambao hawapendi kukusanyika kwenye ibada. Wanaweza wakafika mbinguni alafu wakakimbia. Kwa sababu hawajazoea. Na kule mbinguni tunasema mataifa yote yatakusanyika. Sasa naona hapa kuna kamchina, hapa kuna kazungu, hapa kuna kanani. Hajazoea. Amezoea kukaa tu ndani peke yake, kukaa tu mwenyewe. Ni desturi ya watu wa Mungu kukutanika pamoja.
Amen.
Kwenye Waebrania 5:25 anasema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anatafuta mpenyo huyu mtu kumrudisha. Hakuna kitu kigumu kama kumtafuta mtu aliyepotea. Mtu aliyepotea. Yaani tulikuwa tunaongea jana sasa washiriki wa jana mtanisamehe, maana unajua tulikuwa tunazungumza mambo mengi na mengine yalikuwa kwenye somo. Na jana tulipokuwa tunazungumza tukamwambia mtu mmoja, wewe unatakiwa kuwa ukapate shule kidogo ili utusaidie kuongea na watu kuna watu wa vichwa ngumu hawataki kubadilika. Hawataki kutambua kwamba Mungu yupo, lakini hawataki kuelewa chochote. Na ni wabishi, tukasema wewe unaweza. Hakuna kitu kigumu kama kuwatafuta watu waliopotea. Mtu aliyepotea, mtoto umemzaa, umemlea, alafu mwisho wa siku anaamua kufuata njia yake, anakuambia baba, mimi nataka huko. Na unaona kabisa huko anapotea. Hakuna kitu kigumu kama cha namna hiyo, kumrudisha mtu ambaye amepotea kwenye njia. Sasa Mungu anasema siku zinakuja, asema Bwana. Na Mungu akiapa, uwe na uhakika anafanya katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu akisema sio sawa na mwanadamu. Mwanadamu anaweza akakwambia kesho nakupa $10. Ambia ah bwana, nimetingwa kidogo hapa. Nisikilizie wiki ijayo. Mambo yamekuwa mengi, nisikilizie wiki ijayo. Hamna kitu. Lakini Mungu akiapa ameapa. Akisema siku zinakuja nitafanya agano, atafanya katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na mimi nakutia moyo kwa sababu tuko kwenye somo la maombi. Unapoombea jambo hata kama hujapata majibu, wewe liombee tu. Kwa sababu unapoomba unagonga muhuri wa ahadi ya Mungu ya kwamba Mungu, tunapoomba kila tunachoomba tumekipokea na kimekuwa chetu.
Amen.
Anazungumza vitu vingi, anasema hakuna chochote kilichofanyika bila yeye. Anasema na huyo neno alikuwa Mungu. Alafu anasema naye nuru yang'aa gizani wala giza halikuiweza. Mstari wa 18 anasema naye neno akafanyika mwili. Ni nani huyo sasa? Naye neno akafanyika mwili ni nani? Yesu. Alafu anasema akakaa kwetu, Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Hayo nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana wa Mungu pekee. Yesu anakuja na agano jipya. Maanake Mungu aliamua kuja mwenyewe. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8, Mungu alikuja akamkuta mtu hayupo kwenye position yake. Kwenye kitabu cha Yohana 1 sura ya 14 anasema naye neno akafanyika mwili. Akaja kwa njia nyingine. Ukisoma vitabu vya Injili anasema akaja kwa njia ya ndoto kwa Mariamu, ndio utabeba, tazaa, utawaokoa watu. Kazi yake kubwa, Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee, ili kila mwamini asipotee. Asipotee. Maana kila amwaminie abaki kwenye nafasi yake, abaki kwenye position.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila amwaminie asipotee. Maana automatically mtu anayemwamini tu Yesu ghafla anarudishwa kwenye position ya kutawala na kumiliki, lakini anarudishwa kwenye position ya kuwa na nafasi ya kufanya fellowship na Mungu.
Amen.
Hivi unafikiri muda tunaokaa kanisani hapa kuna kutosha kukaa na Mungu wako? Ndio maana unaweza ukafanya fellowship ukiwa nyumbani kwako, ukakaa, ukasoma neno, ukaimba, unaona kabisa uwepo wa Mungu umemfunika. Ukiwa ofisini, ukiwa kwenye gari yako, ukiwa nyumbani, popote pale unaweza kufanya hayo. Hayo hayakuwepo zamani. Zamani ilikuwa ni mpaka uende kwenye hekalu, na kwenye hekalu kuna taratibu na itifaki zake. Lakini leo ashukuriwe Jehova.